Bwana, ni wakati mwingine ambapo tunakutana sasa hivi hii wana Bongo TZ, bado naendelea kushauri. Hapo pembeni kuna kalama kameandikwa subscribe, basi gusa hako, alafu gusa alama ya kengele ili huwe mwanafamilia na tuweze kuyazungumza kadri siku ambayo yatakayokuwa yanajongea. Niko hapa kukuletea taarifa nzuri ama ni ya funzo kidogo, ambapo tumeweza kumshuhudia golikipa wa klabu ya wananchi Yanga Afrika Djigui Diarra katika mchezo wa jana, baada ya tu dakika 45 kuisha, akaonyesha kumfuata Lazman ama mshika kibendera na kumtolea maneno, japokuwa watu hawajajua kwa maneno gani ambayo alikuwa anazungumzwa, ila kiufupi na wasiwasi kwamba pressure ilikuwa kubwa kwa upande wake. Bila shaka alikuwa hajategemea kile ambacho kilichoweza kutokea. Diarra anaamini kwamba yeye ni bora akiwa golini, na ikitokea hatua situation kwamba klabu yake ambayo anaichezea inashindwa kupata matokeo, ndio kitu kinachopelekea kuamini kwamba waamuzi kile ambacho anachokifanya sio kitu sahihi, ili hali yeye anapaswa kuwa sahihi pale. Na ndio maana bodi ya ligi walimfungia baadhi ya michezo badala ya kufungwa dhidi ama kutoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar, alitoa maneno makali, kitu kilichopelekea yeye kufungiwa, lakini bado inaonyesha Diarra hajakoma na anaamini kwamba yeye ni bora pindi akiwa golini na hapaswi kufungwa wala kufanyiwa kitu cha aina yoyote. Hakika hii inaweza ikaja kuwa gharimu kwa upande wa klabu ya wananchi Yanga Afrika, kwa sababu Diarra ni golikipa bora A-list ya magolikipa katika taifa letu. Basi huwezi kukaa na ukaacha kumtaja Djigui Diarra, lakini kwa kile ambacho ameweza kukionyesha bila shaka ni utovu wa nidhamu, kwa sababu unakaa unajiamini. Mwamuzi katika kipindi cha kwanza kachezesha vizuri kweli kweli, kulikuwa kuna presha ya aina yoyote, na sikuona kama kuna madhara hayo ambayo yeye nafika hatua mpaka anaenda kumtolea maneno ambayo ya kumkashifu yale moja kwa moja, lakini atambue kwamba ile Yanga Afrika aendelee kuzungumza vile, presha itakuwa kubwa, ipo siku ataondoka pale. Kuna wachezaji wengi sana walishakuwepo pale, kuna viongozi wengi wakubwa walishawahi kuwepo pale, ila mwisho wa siku wakaondoka na Yanga Afrika bado inaendelea pale ambapo ilipoishia. Viongozi wa Yanga wakae na Diarra wamweleze kwamba hii ni Yanga, hii ni timu ya wananchi, hakuna timu yoyote mkubwa kuliko timu ambayo anacheza. Kwenye hizo timu walikuwepo wachezaji wakubwa kama akina Ngoma, magolikipa wa mpita wengi ambao walikuwa na rekodi nzuri ndani ya kikosi hicho, lakini kuto kuonyesha utovu wa nidhamu ni jambo baya na bovu kweli kweli. Nataka uniandikie komenti yako hapo chini kwa hiki ambacho kinaendelea katika kikosi cha wananchi Yanga Afrika na Diarra kuonyesha kwamba hii ni bora kuliko yani marefari, kwa sababu kuna magolikipa wengine pia wanaonewa, sawa eh? Kuna muda mwingine pia watu wanashindwa kuchukua tu maamuzi, lakini tusubiri kamati ya masaa 72 kitu gani ambacho wanaweza kuchukua kwa Djigui Diarra. Lakini kwangu mimi nahisi kwamba Diarra amekosea kukifanya kile ambacho amekionyesha na anapaswa kuchukulia hatua stahiki kweli kweli, kwa sababu waamuzi ni binadamu kama binadamu wengine, lakini katika mchezo ule hakuna makosa yoyote ambayo yaliweza kujitokeza. Kwa hiyo anapaswa kuchukuliwa hatua, na kama vipi afungiwe tu kwanza, mechi zenyewe zimebaki ngapi? Hata kama akifungua mechi tatu zote zilizosalia za ligi ni fresh tu, ila sio kwa ubaya sana, wananchi wasije wakanichukulia katika hali ya kiutofauti, ila katika hali ya kutokomeza kile ambacho anachokifanya na ajue kwamba kile ambacho anachokifanya waamuzi ni kitu beta beta kweli kweli. Wewe nini maoni yako juu ya hii tabia ambayo anaiendeleza golikipa wa kikosi cha wananchi Yanga Afrika Diarra ya kuonyesha kutumia mdomo wake vibaya, kutoa lugha chafu kwa waamuzi kutokana na maamuzi ambayo wanatoa? Hayo yote dondosha komenti yako hapo chini, lakini bado niendelea kushauri kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kuandika komenti. Hii ni Bongo News.